Nam ni Alhamisi ya Julai 4 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu tena katika matangazo yetu ya awamu ya mwisho, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na machache tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na wanajeshi 25 waliokimbia mapigano dhidi ya M23 nchini Kongo wamehukumiwa kifo. Na meneja wa mamlaka ya mapato nchini Tanzania mbaroni kwa kukutwa na meno ya tembo. Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya watu utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas, karibu sana.
MTV. MTV.
Askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 25 wamehukumiwa na mahakama ya kijeshi tawi la mji wa Butembo jioni ya Jumatano Julai 3 mwaka 2024 katika kijiji cha Alimbongo, Kivu ya Kaskazini baada ya kukutwa na hatia. Kiongozi wa kikao cha mahakama ya jeshi tawi la Butembo akiwa ameketi katika hadhara ya watu kutokea katika kijiji cha Alimbongo, hakimu Kapteni Byamungu Munamira amehukumu kifungo cha miaka 10 jela wakuu wa jeshi wawili na askari wa msururu 25 kwa adhabu ya kifo baada ya kukabiliwa na makosa ya wizi na kukimbia vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 kwa kutawanya mabomu ya kivita na ukiukwaji wa maagizo mengine mengi. Uamuzi huo umetolewa mbele ya raia na wahanga wa vita katika kijiji cha Alimbongo kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu ya Kaskazini, wakiridhika na hatua hiyo.
Tumefurahishwa na mpango huo wa kuweza kuhukumu wale wanajeshi ambao waliweza kufanya vitendo kama na hivyo. Antuka tumeshukuru sana kwa jambo hiyo ambayo imetolewa na government. Kila ambayo kinaweza tukiarifu tena government kuweza kufanya utafiti na angalisho kwa wengine, sababu wakati wameweza kondania wale wanajeshi itaweza kipatia elimu wale wengine ambao walikuwa na tamaa mbaya kama na hiyo, na tungependelea isije tu wale ambao wameshikiliwa 25, kunakuwa wengine pia waweze kufanya identification wa triangle na zingine information kwa wengine ambao walikuwa nao wamefanya jambo kama na hilo na ambao hawajashikwa, waendelee kufanya utafiti na kwa wengine ambao walikuwa wakifanya vitendo kama na hivi.
Mbunge Miselo Mbombirwa ameridhishwa na hatua hiyo na kueleza itasaidia askari kufanya kazi vizuri na kuepuka muhaza kwenye uwanja wa vita.
Kama leo justice yetu inaweza kuanza kusanctionner severement watu ambao wanajidonner kuma acte kama na ile, sisi kama wanabunge, sisi kama raia tunapaswa kuencourager kitendo ama hiyo hatua ambayo serikali imeweza kukamata. Unajua, wakati jeshi wengine wanakuwa kwenye mapambano na wanajipatia mamlaka ya kuweza kuuzisha vifao vya kijeshi kwa adui, wengine pali ya kulinda usalama wa raia na mali yake wanakuwa pale juu ya kupora hiyo hiyo raia. Mimi nawaza ya kwamba hatua ambayo serikali imekamata kwa kuadhibu vikali hao mabandia ambao wanakuwa kwenye jeshi letu, sisi kama raia tunapaswa kuipokea vizuri, tunapaswa kufurahishwa na hiyo kitendo na kuomba serikali iendelee kwa kutosha majeshi ambao wanaharibu image ya taifa, ambao wanaharibu image ya FARDC waweze kuwatosha.
Hata hivyo, muungano wa shirika la raia wilayani Butembo umepongeza kazi ya mahakama hiyo.
Kwa kweli hii hatuwezi kuikubali na haikubaliki. Wanajeshi ambaye ako kwa ajili ya kukinga wakaaji au tena wa kwanza kuiba wakaaji wakati wote wako nakimbia. Ye mwenyewe anaona magumu ambayo wako humo ndani, kwani wakongomani wote kwa ujumla, wakiwemo wakaaji, wakiwemo wanajeshi, wote wako ndani ya shida, kwani ulimwengu mzima umeachilia wakongomani kuweza kuacha Rwanda na nchi zingine nchi zivamie Kongo mchana kati, lakini haiwezekani tena mwanajeshi awe akiiba. Kwa kweli hukumu hii tunaikubali na tunaiunga mkono, hawa waweze kuhukumiwa na hususan wakwende jela waweze kumaliza kifungo chao ndani ya jela, na kiwe kielelezo kwa wengine ambao wanaweza kuwa na hiyo njama ya kutesa tena wakaaji ambao wote wako nakimbia. Kwa kweli hukumu hii tunaikubali, tunaiunga mkono, hawa waweze kuhukumiwa vile vifungo ili iwe kielelezo kwa wengine ambao wako na hiyo lengo. Tunaomba kwa Umoja wa Mataifa waache kuachilia Wakongomani, waache kuandika historia mbovu kwa Kongo, kwani hiyo inakumbusha tena historia ambayo inaandikwa kwa Umoja wa Mataifa Rwanda, iliyopitika Rwanda, na kile ile ndio iko inaonekana kwa Kongo. Tunaomba haraka iwezekanavyo waweze Kisha hii vita iweze kukoma, hiyo vita ya Paul Kagame.
Laurent Mugiraneza ni mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa katika kanda ya maziwa makuu, hapa akisema kwamba wanastahili kuhukumiwa sio hao askari bali ni viongozi wa jeshi wao waliosaliti DRC.
Sisi kabisa ni kwa mshtuko mkubwa kuona kama hata katika misemo yetu kidogo wanasema ni kwenye mgomba mfupi ambapo wanakata majani. Yaani sisi hatukubali ile walioifanya, ni namna ya kutudanganya tu, sababu waliokimbia vita sio wale wanajeshi ambao wamekwisha kupata adhabu, lakini ni viongozi wa vita hii, yaani hata viongozi wa jeshi letu wakubwa wakubwa, yaani wale ambao wawezi kuguswa ndio wenye kupangilia mambo mengi, wakaacha kuzofisha wanajeshi na kuwakata kitumaini, na wanajeshi wanakimbia. Adhabu hiyo wametolewa watu hawa labda kwa ajili ya kuiba, labda tunaweza kukubala, lakini ajili ya kukimbia, eti wamekimbia mapambano na kukimbia vita, kwa kweli sio ambao wanastahili kupigwa wala kuadhibiwa. Wanaostahili kuadhibiwa ni wale wenye kuiba mali ya wanajeshi na wenye kuongoza jeshi, ambapo kunakuwa wale wenye kutrahiri, yani wasaliti ni wengi katika jeshi hili, na wasaliti hao ni wakubwa wa jeshi, wako katika hali ya wakubwa, sio wale wadogo ambao wamekwisha kuadhibiwa. Kwa kweli tunahuzunika sana kuona kama vita hii inakuwa kama business ya wakubwa majemedari, lakini vigogo hao hawaguswi, wanakimbilia tu kuadhibu wadogo eti wamekimbia.
Utakumbukwa kuwa askari hao walipatikana na hatia wakikamatwa wakati wa operesheni za jeshi zinazoendelea dhidi ya M23 zinazoongozwa na Meja Jenerali Chico Tshitambwe upande wa kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Balozi wa Uingereza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameomba serikali ya DRC kufanya mazungumzo na waasi wa M23 ili kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Na Dege Mremba na ripoti zaidi.
Amesema hayo akiwa ziarani Kivu Kaskazini katika mji wa Goma, ashutumu mauaji inayoendelea Kivu Kaskazini. Wananchi wanachokihitaji kwa sasa ni amani ya kudumu.
Donc, j'ai eu une rencontre fructueuse avec son Excellence le général vice-gouverneur de la province.
Nilikutana na makamu waliwali wa jimbo ya Kivu Kaskazini, tulizungumza dhidi ya hali ya kihutu ambayo yazidi kuharibika sababu ya ukosefu wa usalama na juhudi za serikali ya kitaifa na mkoa na pia jumuiya ya kimataifa kuimarisha juhudi za kutafuta suluhisho mahususi na kwa wadau kukubaliana kupitia mazungumzo, lakini naamini kuwa jumuiya ya kimataifa itahakikisha jukumu ya kusaidia juhudi na mchakato ya kikanda na mkoa kwa ajili ya kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
On a discuté la situation catastrophique en termes humanitaires de la crise actuelle et des efforts du gouvernement national et provincial et aussi de la communauté internationale pour renforcer les efforts pour trouver une solution pacifique. C'est pour les parties prenantes de se mettre d'accord à travers le dialogue, mais je crois que la communauté internationale certainement a un rôle de soutenir les efforts et processus de paix régionaux et d'encourager et d'appeler chaque partie prenante et toutes les parties qui ont influence sur les parties prenantes de vraiment s'engager avec honnêteté dans un processus de paix.
Wakati huo huo, muungano wa wabunge wa Kivu Kaskazini kwa muhula uliopita waomba wananchi kushirikiana na serikali kuunga mkono wanajeshi na vijana wazalendo wanaopatikana kwenye uwanja wa mapambano.
Kwa kikundi cha wanabunge wa muhula ambao umetoka kwisha, na sisi sawa jinsi wazee wa jimbo, wakati tunaona mambo ambayo yanafanyika katika jimbo ya ukosefu wa amani na salama, tumeishi muda wa vita, tumesema tuje tuone mkuu kiongozi wa jimbo, tuweze kuzungumza naye kuhusu mambo ambayo yanapitika katika jimbo, lakini vile vile tujue kila mtu anaitwa kufanya nini ili kuweza kuchunga mipaka ya nchi yetu na kuweza kusaidia wale wandugu majeshi yetu nao vijana wazalendo kuweza kuwasaidia kufanya kazi yao sawa jinsi inaomba. Na imetuomba kusema tutume habari kwa watu wote, kwa raia yote, kusema wandugu, wakati yote ile mtakutanana na mwanajeshi ama ndugu mzalendo ambaye amekosewa na maji, umpe maji ya kunywa. Kama mwanajeshi ama mzalendo atakuwa kisikia njaa, umpatie chakula. Na kama tunafanya hivyo, tutakuwa tumesaidia nchi yetu kutoka katika utumwa ambao watu wanapenda kututia ndani yake.
Hata hivyo, tumezungumza na Laurent Mugiraneza, mchambuzi wa masuala ya kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi mazungumzo kufanyika ni yale mazungumzo kati ya Rais Paul Kagame na Antoine Felix Tshisekedi, amuulize anataka nini ili aondoe wanajeshi wake katika Kongo. Lakini mazungumzo pamoja na M23 hatutaki, sababu tunajua kama wanajeshi wetu wana uwezo na wana nguvu, isipokuwa wasaliti katika jeshi na isipokuwa nguvu wanazozipewa na wale wa Angleterre, wa Uingereza, wa Amerika na vinginevyo. Kwa wakati kama huu tunaendelea kuthibitisha kama tuko nyuma ya Rais Antoine Felix Tshisekedi ambaye anasema hatazungumza na M23, lakini baadaye atazungumza na Rwanda. Rwanda imwambie anataka nini katika nchi yake ili aondoshe watu wake katika Kongo. Mazungumzo Wakati hawakuzungumza, ijapopo walikuwa runyoni, wakaaji na wao hangaika kwenye makambi, mazungumzo yakawa sasa itakuwa kupatisha watu haya na watu waliouawa itakuwa wamekufa bure, ili wenyeji wale wa M23 kama walivyozoea kupata nafasi katika magovernment wapate fursa ya kusema eti sisi ni Wakongomani na hata nchi yetu endelee kuwa hatarini.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma limethibitisha kumkamata meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wilaya Kibondo Bwana Irving Mtegeki kwa tuhuma za kukutwa na nyara za serikali ikiwemo meno ya tembo mawili kwenye gari lenye namba za usajili STL 7274 aina ya Toyota Land Cruiser likiwa na namba za usajili bandia T501 AGS. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SP Idi Kiogoma amesema mtuhumiwa amekamatwa kufuatia ukaguzi wa magari na abiria katika kizuizi cha polisi barabara ya Kibondo Kakonko eneo la Kihomoka akiwa anasafiri kuelekea mkoa jirani wa Kagera.
Tarehe 1 Julai 2024 muda wa saa 4 kamili usiku, askari polisi wakiwa katika ukaguzi wa magari na abiria kwenye kizuizi cha polisi barabara ya Kibondo Kakonko eneo la Kihomoka wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nyara za serikali, meno ya tembo mawili kwenye gari yenye namba za usajili STL 7274 aina ya Toyota Land Cruiser ikiwa na namba za usajili bandia namba T 501 AGS. Upelelezi wa tukio hili unaendelea. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma wameomba hatua zichukuliwe haraka ili ikiwezekana wafikishwe mahakamani ili kutoa fundisho kwa viongozi wengine ambao wamekuwa wakijihusisha na usafirishaji wa nyara haramu.
Hii imetoa picha mbaya sana. Kwanza watu wamepoteza imani na viongozi, kuona kwamba wale watu ambao tumewapa dhamana ya kuwaongoza katika idara tofauti tofauti za kiserikali, wao ndio wamekuwa ni watu wa kwanza kuvunja sheria na kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hiyo viongozi wenye tabia za namna hiyo za kuchukua mali za umma kwa matumizi yao binafsi, na ikiwezekana wafungwe kabisa. Hizi sheria zitajenga utaratibu na mfumo wa kuwaadabisha viongozi wetu ambao walikuwa na utaratibu huo. Ina maana tutazuia kwa wengine wenye tabia za namna hiyo kuachana na hayo mambo na kukuwa na viongozi ambao wanafuata maadili na taratibu za utumishi wa umma.
Mimi kwa upande wangu naona sheria kali ichukuliwe, ikiwezekana waadhibiwe vikali, kwa sababu wao wameaminiwa na wako katika serikali kwa ajili ya kukusanya mapato, alafu aliyakuwa wenyewe wanachukua kodi zetu sisi, alafu mwisho wa siku wanatuhujumu. Kwa hiyo ni swala la kuhujumu uchumi. Kwa upande wangu napenda washtakiwe na kufikishwa mahakamani.
Kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, sasa amewataka vijana wanaoendelea na maandamano kusitisha maandamano hayo. Raila Odinga amesema kuwa wahalifu na majambazi wameingilia na kuvuruga maandamano ya amani yaliyopangwa na vijana. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa zaidi.
Odinga alikashifu ghasia zilizoshuhudiwa nchini siku ya Jumatano, akisema kwamba waliohusika lazima wawajibishwe. Kiongozi huyo wa upinzani pia alitoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia hizo, akisisitiza kwamba matukio ya maandamano ya Jumanne yalionyesha kuwa wahuni na wahalifu waliingilia maandamano ya amani na kuharibu nia njema ya vijana. Ujumbe wa Raila ulisomwa na kiongozi mwenza wa upinzani Kalonzo Musyoka.
Wish those admitted to different hospitals quick recovery. We also note with concern the intention to divert the public attention from the real issues by purporting to adjust the salaries of senior state officers, members of parliament, members of county assemblies, and governors upwards at a time when the country's economy is not doing well. We urge our members to reject the salary increment.
Wakati huo maseneta wamefika bungeni kujadili mustakabali wa taifa baada ya maandamano. Wengi waliotoa hoja zao waliwalaumu wabunge kwa ubadhirifu wa pesa na matumizi mabaya ya afisi za serikali na kuchangia ghadhabu ya raia dhidi ya viongozi wa serikali. Wamemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua za haraka na kuwaondoa viongozi wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu serikalini. Wamekataa pia pendekezo la tume ya kudhibiti mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC kuongeza mishahara ya wabunge na viongozi wakuu serikalini.
Bwana Spika, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. Si wakati mzuri sasa sisi kuongezwa mishahara, haifai, hatuitaki, tumekataa. Mshahara hivi sasa ukae kando, wapewe wale ambao hawajiwezi ili waweze kuendelea na maisha yao sawa sawa. Ama ile pesa ambayo ingepewa katika mishahara Ipelekwe kwa hawa ambao walipata majeruhi, wale ambao wamefariki, wale ambao wako na shida zao, ziende huko ili tuweze kuwasaidia. Bwana Spika, huu ni mswada ambao uko na maana sana.
Kufuatia shutuma hizo, Raila alitoa pole zake kwa familia zilizoathirika na ghasia, huku akitoa wito wa uwajibikaji kutoka kwa vyombo vya usalama kuhusu ghasia zinazokabili waandamanaji. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na msikilizaji, kwa taarifa hiyo ya Dennis Chisaka kutoka Nairobi ndio inatamatisha matangazo yetu kwa siku ya leo ya Julai 4 mwaka 2024. Kumbuka matangazo haya yanaendelea pia kusikika kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika duniani kote na eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika kama vile Butembo ni kupitia RTGL, Goma ni kupitia redio TIC, Taki na Beni ni kupitia Oasis FM TV. Na kwa niaba ya waandaaji wa matangazo haya Hassan Chawele, Dennis Chisaka na Nadege Mlemba, mimi ni Tryphon Odas. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri kwa sasa.